Show yako hewani ni Hello Mr.
Miss Right.
Right. Kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 4 kamili za usiku, na tutazama kupitia channel namba 161 kwa wale ambao unatuangalia kupitia antena 401 kwa wale ambao unatufuatilia kupitia dishi, lakini unaweza kutazama popote pale ulipo kwenye simu yako ya mkononi ukipakua application yako ya StarTimes On kupitia Play Store pamoja na App Store, na uendelea kuifuatilia show yako. Kama ndo kwanza unasogea kwenye TV yako, show hewani ni Hello Mr.
Miss Right.
Right, show pekee ambayo inakufanya uweze kupata mwenzi wako wa maisha. Nikwambie tu kwamba kati ya ma Mr. Right watatu mpaka sasa tumeshatolewa na ma Mr. Right hawa, na wote wawili wamekula.
Wawili. Za uso zaba.
Tumesalia na Mr. Right namba 1. Swali letu ni moja tu, anaondoka na mrembo au naye anatoka patupu?
Swali kwako Amigel. Shemeji anakumudu au hakumudu?
Kunimudu hau?
Ah.
Swali lako limekuja ghafla. Kwa sijaelewa.
Yes. Ndio swali lenyewe lilivyo hivyo. Unahisi anakumudu?
Ananimudu ndio maana yuko na mimi. Of course.
Anakumudu.
Ehe.
Vitu gani vinafanya uone kwamba anakumudu?
Kwa kila kitu.
Vitatu tu.
Kila kitu kwa hasa nashindwa kuvielezea, ila kunimudu ananimudu, ndio maana niko naye, ndio maana yuko na mimi.
Vitatu tu. Just mention, mention, mention. Vitatu. Anakumudu wewe.
Kwa sababu kitu cha kwanza ambacho kinafanya nione kama ananimudu, mimi naweza nilikwambia naongea sana.
Ah.
Kuna muda akiongea natulia.
Okay. Mbili.
Cha pili, kuna vitu ambavyo anaweza akaniambia, mimi hiki unachofanya sikipendi, hiki sikitaki, na nikaviacha.
Okay, hiyo ni ya kwanza, nimerudia ya kwanza.
No, no, no.
Ya pili.
Nimekwambia kwenye kuongea. Yaani kuna wakati anaweza akatoa kauli kama mwanaume na yaani akawa anaongea yeye kama mwanaume na nikaa.
Okay. Yeah. Sasa ya pili si ndio hivyo, acha hii, acha hii. Si ndio kauli zenyewe hizo?
Kwenye kuongea si unaweza unaongea hapo.
Yeah.
Na mimi tunaongea hapa, tunaweza tuzungumze, si ndio?
Yeah.
Lakini kuna muda wewe unaweza kuwa unazungumza, mimi nikatulia nikakaa kimya.
Okay.
Kabisa nikatulia nikakusikiliza.
Acha cha tatu.
Cha tatu, sasa cha tatu siri yangu.
Siri yako. Lakini anakumudu.
Ananimudu.
Kuna hiyo siri anakumudu.
Ananimudu. Vizuri sana.
Babu kubwa, babu kubwa. Naomba niende kwa Siwema. Ili mwanamume aweze kukumudu wewe, kwamba useme huyu ananimudu, atakuweza wewe, ni katika engo zipi unahitaji awe vizuri? Sehemu tatu.
Mwanaume wangu kwanza, kama mwanaume wangu animudu katika engo zote kama mwanaume.
Ya kwanza.
Tatu tu. Ya kwanza nataka uzimention.
Kwanza
Zungumza tu.
animudu, yani let's say kama anavyosema Amige, kwa sababu mimi naongea sana. Kwa hiyo kuna muda yani hamna, sijasema hivi, yani nataka kidogo mwanaume wangu awe yani ana kibavu fulani hivi, yani sasa yani hata nikizingua anaweza kanituliza vizuri, yani nikatulia.
Acha na Miguel, ya kwako wewe. Ana kauli. Mnapenda hizo eh? Okay.
Muhimu lazima mwanaume kidogo.
Okay. Mbili.
Mbili, anihudumie, yani animudu kila kitu changu, yani maybe nisipaparike na hawa wengine.
Okay.
Then animudu.
Eh?
Hey, if you know you.
Animudu tu.
Akumudu tu. Wapi? Waliomuelewa piga kelele.
Hasa Garabi.
Ah. Basi sawa.
Kusoma hujui hata picha. Eh? Kusoma ndio hujui, picha uoni.
Eh?
Kusoma hujui, picha uoni.
Hata huyu ambaye anamshika kamera pia anachekelea. Na bro umeelewa? Umeelewa eh? Yes, hata huyu mama ameelewa. Je, wewe umeelewa? Ambao unanitazama hivi sasa umeelewa?
Ameelewa.
Eh?
Wameelewa.
Umeelewa mtazamaji? Hem, tuambie unahisi Siwema anamaanisha nini cha mwisho pale?
Wameelewa.
Eh? Hem, tuambie. So tunakwenda kumleta Mr. Right number 3 ambaye anakwenda kutufungia demba kwa siku leo. Anavyokuja ndivyo atakavyoondoka ama ataondoka tofauti?
Utabiri wangu ni kwamba Mr. Right anaondoka na mrembo.
Anaondoka na mrembo.
Nimekaa pale.
Piga makofi kwa Mr. Right number 3.
You be number one, you be number one. Hello, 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 Mr. Right. Hello, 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 Mrs. Right. Hello, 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 Mr. Right. You be number one in my life. Nikatwe miguu, nikatwe mikono, bila wewe siwezi.
Unaweza kucheza kidogo? Unaweza kucheza?
Maisha yangu juu juu, moto wa kifuu, bila wewe siwezi.
Cheza kidogo. Hey.
Hamna kitu nachofanya unakosea, kila kitu naona unapatia.
Ah. Geuka hivi, geuka hivi. Makofi, makofi, makofi.
Kuna muda nashindwa kuelewa, au mapenzi ndo yamenizidia.
Hello.
Hello, Mr. Right.
Hello.
Hello.
Kila kitu
Hello. Hey, geuka na kula kuone. Hey, twende. Hello, hello, hello. Mr. Right. Hello, hello, hello. Mrs. Right. Hello, hello, hello. Makofi, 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 makofi.
Utabiri wangu haujakaa vibaya.
Yeah, bro. Kwanza hapo kuna pointi tatu ushazichukua mwanangu. Kwa hiyo utanishukuru mimi baadaye au vipi? Nipe tano mtu wangu. Dish, kwa sababu hivi ulivyocheza Mwijaku hawezi.
Hizo hapo.
Hawezi. Yaani hapo ulivyocheza muda wote hapo, Mwijaku angecheza kidogo pafa. Nini Mwijaku tulia. Sawa, simama pale, simama pale kuna nyota. Simama kuna nyota.
Wageukia urembo.
Yes. Mimi sitaki nikuchagulie yule ambaye anakufaa wewe. Lakini kiukweli nimekwishaona kadhaa hivi ambao utaenda nao sana. You guys mtatengeneza kapo fulani hivi amazing. Sasa hao naomba niwaweke moyoni. Nitakwenda kuwataja baadaye. Lakini kwa sasa chagua wewe. Fanya uchaguzi wako. Yupi unahisi anakufaa? Yupi ambaye atakuwa mke mwema kwako kwa kumwangalia tu?
Usimtaje.
Lakini usimtaje. Alafu utaenda kumwambia Abigail.
Nimekaa hapa. Napiga simu ya nini huyo naye sasa hivi?
Sasa Mwijaku simama. Abigail akae, Abigail kaa, Mwijaku asimame. Mwijaku simama.
Baba yetu, napiga simu ya nini?
Mwijaku njoo huku. Simama hapa. Yes. Bro. Tisha.
Mwijaku, naomba niruhusu nipokee simu yako. Niruhusu nipokee simu yako.
Usipokee.
Okay.
Tayari?
Hujateleza?
Nenda kamwambia Miguel, siri siri.
Hello.
Mr. Right.
Hello.
Mr. Right.
Natasha, una kitu.
Na naomba niwaibie siri warembo. Mr. Right ananukia.
Ananukia?
Vibaya sana. Ana kitu.
Ah.
Lakini hapo hapo pia Mr. Right ana dimples.
Ananukia.
Ana nini dimples?
Ana dimple.
Ivana, I'm sure kabisa usingeweza kujishikilia.
Okay.
Ana dimple ya
Lulu, tunapoelekea kwa heshima na taadhima usisimame kwanza.
Ah. Please.
Tuwape muda warembo 18.
Please. Waonekane.
Naomba nije nikupe mkono.
Hapana.
Hapana.
Ah. Unafikiri kwa nini kamwambia Miguel? Sijakuona. Sijakuona. Tulia hapo nyumba wewe.
Hebu.
Bwana, kabla ya yote
Ah, subiri kwanza.
Oh, Mwijaku wenyewe
Mwijaku, mapema sana, mapema sana. Mimi nataka nipate kwanza comment ya Rachel. Sema kuhusu Mr. Right.
Mimi namuona kawaida tu.
Namuona kawaida eh? Asante.
Na kweli wa kawaida.
Gift. Mchambue Mr. Right. Mchambue Mr. Right. Unamwona ni kijana wa aina gani?
Ni mwanaume mzuri sana.
Mwanaume mzuri sana.
Sana.
Asante sana. Mary.
Yes.
Naomba umdescribe Mr. Right kwa maneno matatu.
Kwa kumchambua ni mzuri, afu mtaratibu, anaonekana hana hila, ana hila.
Moja. Mbili. Ana?
Kila nini?
Ana hila.
Yaani ni mtu mwenye roho safi, ndivyo anavyoonekana.
Ah, roho safi. Kama unaona kama una cha nne hivi, cha nne.
Okay.
Kama una cha nne hivi,
Modo, afu anavutia hata akitembea na mtu.
eh? Asante. Asante.
Asante.
Mmoja wako unataka comment huko?
ninaye Faiza hapa.
Aha.
Faiza. Mtoto wa watu umemwona. Anajua kucheza. Ametakata, ana rangi ya maji ya kunde kama yangu. Ukimtazama unampa marks ngapi?
Mimi nampa maksi zote.
10 over 10.
10 over 10.
Wow.
Kwa kuna kitu kitatokea hapo usiku wa leo.
Makofi, makofi, makofi. Kuna kitu. Hebu Mwijaku hesabu.
Kuna kitu kitatokea.
Hesabu.
Twende kwa pamoja.
3, 2, 1.
2, 3.
Wo, wo, wo.
I told you.
Makofi, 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 makofi.
Sabra, Tekla, Merita.
Kule zipo tatu, huku ziko mbili. Yes, huku ziko mbili.
Garabi, ngoja.
Naam.
Umempa 100%.
Ndio.
Umegoma kuwasha taa. Una nini?
Why? Hila hizo.
Una nini?
Una hila wewe.
Au umetumwa?
Nimegoma kumpa nini, sijampenda. Alafu mimi napenda mwanamume asio mwembamba.
Tulikuuliza
Ni mzuri of course.
kone moyo wako unampa max ngapi? Ukasema 10.
Hujasema kwenye moyo wangu Mwijaku.
Si nilikuuliza wewe?
Hujasema kwenye moyo wangu.
Nilisema unamuona mzuri majakunde kama mimi.
Ndio ni mzuri, lakini hujasema kwenye moyo wangu. Umeniuliza nikimtazama namuona vipi, nikakujibu ni mzuri, sio kwenye moyo wangu.
Sasa basi wewe mnafiki.
Mimi sio mnafiki.
Ni mnafiki. Yaani unafika unaambia Lulu umependeza, kwenye moyo wako unasema Lulu hakupendeza.
Sasa Mwijaku, kuna Mary hapa alitoa sifa nyingine zikaendelea mpaka ya 4. Hajatingishika hata kidogo, hajawasha tata.
Haja, unaona wanafiki wenyewe.
Mary.
Yes.
Why?
Ni kwa sababu umeniambia ni mdescribe, haujaniambia niseme kile ninacho feel kuhusu yeye.
Ndio. Ndio, lakini umemdescribe in a positive way. At least kwa sababu ukimdescribe mtu, yani unaruhusiwa pia kuweka weakness.
Yeah, because it's
Sio?
yeah.
Kudescribe haimaanishi kwamba useme tu zile strength. Hata mapungufu pia unaruhusiwa kusema.
See,
Lakini michangano yako yote ilikuwa in a positive way, kana kwamba umempa tick tick tick.
because it's the truth and it's the reality jinsi alivyo.
Lakini sio kwenye moyo wako.
Lakini sio kwa mwenye moyo wangu.
Sio kwenye moyo wako.
Yeah.
Sawa. Natasha amewasha taa. Sitaki kumgusa, sitaki kumvuruga Natasha. Lakini Gift alisema kiroho safi. Tupige makofi Gift. Tupige makofi.
Gift hajawa mnafiki.
Alichokizungumza ndicho ambacho pia taa yake imezungumza. Lakini pia tumpige makofi Mr. Right, ndo wa kwanza kupata taa 5 toka tumeanza hapa. Pigeni makofi man.
Yeah.
Hongera sana bro.
Mr. Right ana kitu atafika mbali.
So Mwijaku.
Unajua nilikuwa namtazama Recho, naingia natoka, naingia natoka, nikasema nimwache kipolo.
Yeah. Yeah.
Tuiangalie profile namba 1.
Sawa.
Baada ya kurudi kwenye profile namba 1 tutatazama nini kinajiri.
Huyu hapa. Kula chuma hicho.
Jina naitwa Saidi Saleh, nina miaka 27, ni mkazi wa Mbezi Beach Jogoo, na ninaishi peke yangu, nimepanga na mwaka wa 7 sasa toka naishi peke yangu. Nafanya biashara, niko ni mjasiriamali, ni artist nails, nina saluni ya kucha.
Bila shaka miaka 7 uliokaa ni kujitegemea kuishi, sio kwamba umekaa bila mahusiano, si ndio?
Ya, ni kujitegemea kuishi.
Atakuja mahusiano yake, atakuja baadaye.
Yeah, Mahusiano atakuja baadaye. Alikuwa anamaanisha kwamba kukaa kwa kujitegemea.
Kwa kujitegemea. Okay.
Na muda wote ulikuwa unafanya biashara ya kucha?
Daktari achelewe kuna unanilio.
Hapana, biashara ya kucha na miaka 4.
Ni miaka 4.
Ya.
Biashara ikoje so far?
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Yes.
Okay, na kweli
Nyinyi ndio watu ambao nataka ufute mindset za watu, nikiwemo mimi hapa, kuwa wanaume wanaowasafisha, maana unasafisha hadi kucha na hadi miguu, si ndio?
Yeah.
Anakuelekea Mwijaku.
Wanaume wanaosafisha kucha wake za watu au wanawake na miguu huwa wanatumia njia hiyo kuwashawishi, wanawashawishi kujamiiana na wale wanawake, na kwa 80% inaaminika hivyo. Wengine sense zao zipo humu. So kuna muda unamfanya hivyo, si ndio?
Ndio.
Mwijaku unataka nini? Mwijaku.
Hebu waambie ukweli au no.
Mimi naweza kuambia kwamba ni hapana. Kwa upande wangu mimi na experience yangu nilionayo kwenye hii kazi, ninapofanya kazi, nina focus na kazi. Kwanza nakuwa nachoka. Natamani niwahi kumaliza ili niende kwa mtu mwingine. Kwa hiyo sitokuwa na zile hisia kwamba ni mshawishi huyu ili awe na hisia na mimi. Labda yeye awe na hisia na mimi but nisijue.
utumia jukwaa hili hapa
Yes.
Kuwaamini.
kumwambia yule ambaye alikuwa na mindset kama Mwijaku. Yes.
Ningependa kuwajuza ambao walikuwa na mindset kama kakangu Mwijaku kwamba hizo hisia ambazo wanazisema si za kweli. Maana mtu ukiwa unafanya kazi before, kabla sijaanza kufanya kazi nilijua ni kweli. Mimi mwenyewe nilikuwa kwenye hilo kundi. Lakini hivyo ya nilikuwa kwenye hilo kundi, lakini nilivyoanza kufanya kazi hizo hisia nilikuwa sina kabisa.
Na uko unawaza kama sisi. Wewe mwanzo uliingia kwenye kazi ili uokote.
No, sio ili niokote.
Astari mindset ulikuwa nayo hapa nikajiangusha kwenye 18 mtu mzima mmoja antunze.
Ya ni kweli, maana hata bodaboda anapoanza kuendesha bodaboda yake sio kwamba ili apate wanawake wa kuwapa lift. Ni ili ajipatie kipato. Hayo mengine ni ziada tu na huruka zake mwenyewe.
Thank you. Thank you.
Mpigeni makofi Mr. Right. Amenyoka, yuko vizuri.
Amenyoka kama rula.
Twende kwenye reaction.
Tuende kwenye reaction eh? Haya.
3, 2, 1.
3, 2, 1. Time ongezeka.
Shamsa Merita.
I love this game. Sabra ameondoka.
Sabra kaondoka.
Achana naye. Achana naye.
Sabra kaondoka. Kuna kitu anakitafuta na kikosa.
Achana naye. Yes.
Natasha.
Ndio.
Nilikwambia Recho. Nina neno na wewe Recho.
Hicho sasa namuona wa kawaida tu.
Recho nilisema nina neno na wewe.
Sawa.
Kuna watu siku zote wanasemaga awe mrefu, ushanipata eh? Akuzidi urefu na nini vitu vingi. Brother, nikiangalia ni vitu vyako. Lakini hushtuki, hujikuni kama vile hakuna mtu. Una nini?
Na anamnyali.
Sijampenda. Yaani ndio ana baadhi ya sifa ninazozitaka, lakini yani hajanivutia tu. Anaweza akawa amependeza yani, lakini mimi hajanivutia.
Mr. Right, unajibu lolote kwa Rachel?
Jibu ninalo.
Mm.
Unapenda mwanaume akuvutie nini ili uone kwamba ni future husband wako?
Akuvutie nini anauliza?
Unataka kuvutie nini?
Kwanza ngoja niseme, cha kwanza nilishasemaga sitaki mwanaume mweupe, lakini ukiangalia yule mwanaume ambaye simsikilize, lakini mkiangalia yule mwanaume ambaye nilikuwa nashindania na Clara, si alikuwa na kala fulani kama nyeupe? Unaweza kwenye profile ukasema labda mimi napenda mwanaume labda mweusi ndo chaguo lako, lakini anaweza akaja mwanaume mweupe akakuvutia. Sasa mimi naweza nikasema ninataka mwenye vigezo kama vya kwako, lakini ukaja hujanivutia, akaja ambaye yani vigezo vyake yani mimi sivipendi na akanivutia.
Maelezo hayajitoshelezi na yanaboa.
Sijapata jibu langu.
Kwa sababu kakuuliza unataka uvutiwe na kitu gani?
Na mimi Mr. Right, Mr.
Ndo naendelea sasa.
Right, mimi
Kwa
Mwijaku,
sikuwa nataka umuulize
hiyo
Mwijaku, Mwijaku.
swali. Nilikuwa nataka umpe jibu.
Mwijaku. Listen, listen.
kwenye
Listen jamani.
Unajibu lolote?
Kuna taa tano. Tunahangaika na Rachel. Seriously?
Sawa, sawa.
Do we have that time? Like for real?
I like it.
Labda ndo Golden Girl.
Man.
Bwana, sasa twende tukaangalie profile namba 2. Turudi.
Prophet namba 2 inasema nini?
Tulikuwa tuna date, tulikuwa tuna kama miaka miwili hivi tuna date mimi na yeye, then alikuja kuolewa na mtu mwingine. Mimi nilikuwa sijui hiyo siku ya harusi wala tarehe ya harusi ni lini. Mshikaji tu ananipigia simu, oya demu wako kaolewa huko. So iliniumiza sana ile, ikanifanya nikae kwa muda mrefu bila mahusiano mpaka sasa. So nao nimeamua kutafuta mwenza wangu ambaye atakuwa ni na uvumilivu na mimi ili tujenge maisha mengine mapya. Natumaini kupitia hii show ya Mr. Right nitapata mwenza wangu ambao atakuwa sahihi kwangu, ambao atanivumilia kila hali, na tutaanza maisha kwa pamoja ili kutafuta amani, upendo pamoja na ushirikiano.
Utulivu upo.
Ana utulivu sana.
Lakini ilikuwaje demu wake akaolewa na bwana wake?
Sorry, Mr. Right, Mr.
Basi inaonekana alimpokonya,
Right alisema
Eh?
labda alimpokonya kutoka kwa mtu.
Unahisi alifeli wapi?
sorry.
Atakuwa yeye alimpokonya mtu.
Kwa sababu akasema kaolewa na bwana wake. Manake pengine alimpokonya mtu akawa naye, alafu mwanamke kuona huku hapaeleweki kaamua kurudi kule.
Yeah.
Ndio maana akasema akaolewa na bwana wake.
Au ulikuwa unamaanisha nini Mr. Right?
Hapana, sio bwana wake, bwana mwingine.
Bwana mwingine.
Ya, sijasema bwana wake.
Akaolewa na bwana mwingine. Yaani
Bwana mwingine.
Mr. Right samani.
mpenzi wake akaolewa na mpenzi
Mr.
Mwingine.
Right ni kabila gani?
wake.
Ulisema?
Al Eslim from Oman.
We ni nani?
Mwarabu.
Mtu wa
Mohabesh.
Babangu ni asili ya Kiarabu, mamangu ni Mnyamwezi.
Ni mamake ni?
Mnyamwezi.
Mnyamwezi.
Mnyamwezi, Tabora.
Oh.
Na wa Tabora, na
Wanyamwezi wana busara, wako calm.
Ana busara sana eh.
Tabora, na hebu tusikizane. Tabora mchanganyiko kule upo mwingi sana. Kama umebahatika kufika Tabora, 0.5 ni nyingi sana
Nasikia
Yeah, kweli, ni
nyingi sana.
sana, na ukabahatika kupata mwanamke wa Kinyamwezi, Nisikufiche.
kweli ya.
Ukibahatika kupata mwanamke wa Kinyamwezi akakupenda, maisha unaenjoy. Hata huyu mwanamke atakayekuwa naye, atakayebahatika kuwa naye kaula, I'm telling you.
Sasa yule iliwaje akakimbia?
Sasa inategemea alishindwa kuwa na uvumilivu. Hawa nao hawataki pupa. Mnyamwezi hataki pupa.
Okay.
Yaani Mnyamwezi vyake taratibu. Usimpeleke kwa speed.
Sasa huyu jamaa aligundua siku ya harusi, anaambia bwana demu wako anaolewa huko.
Mbona ipo hiyo Garabi?
Siku ya harusi Aligundua.
ndio aligundua.
Huoni kama ana shida huyu?
No, hawana shida. Na huwezi kuamini. Na hakika alivyoambiwa wala kushtuka. Eti ulishtuka?
Ya, nilishtuka. Ilinishtua kikweli.
Uliogopa?
Sana.
Yaani wewe demu wako anaolewa usishtuke.
kwa sababu Nimetoka kuonana naye jana, kumbe kesho anaolewa.
Yaani jana ulipoona naye ulikuwa unamuita baby, na anakuita baby.
Yeah.
Na kesho anaolewa.
Yeah, but alikuja kunitafuta miezi kama mitatu hivi.
Akamwomba msamaha.
Alisema kwamba alifosiwa na wazazi wake, maana ilikuwa ni Mwarabu pia. Kwamba alifosiwa na wazazi wake kuolewa, so akawa anashindwa jinsi gani mimi ya kuniambia.
Okay.
So
Garabi, Ngoja tu tukaangalie reaction ya watoto wazuri, watoto warembo, watoto wateke.
naam. Tuangalie reaction
Hizi ngapi?
3, 2, 1.
2, 1. Hello.
Chezo mtamu. Piga makofi. Hapa ndipo ninapopapenda.
I love this game.
Njoo mbele hapa.
Nikwambie bro. Nikwambie. Yaani katika wale ambao mimi nilikuwa natamani na nilikuwa naona, nilisema pale mwanzo, kuna watu Kama wanaenda na wapo.
huku mnakuja warembo. Wale waliowasha taa wote njoo.
Wapo. Njooni wote mliowasha taa.
Watano njooni, njooni.
Yes.
Hapa, hapa, hapa.
Ah, hello. Bro. Haya, ya, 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 ya.
5.
Okay, sasa Amigirl, wewe ni wa kutujuza kati ya warembo hawa watano ambao wamemuona Mr. Right anawafaa.
Ndio.
Golden Girl yupo kati yao?
Yupo.
Yupo. Oh, yupo.
Hayupo.
Hayupo.
Alafu wewe
Tuna pressure sisi bwana. Tuna pressure.
Golden Girl kati yao yupo.
Yupo hayupo?
Hayupo.
Unajua hata wenyewe unakata stimu.
Golden Girl hayupo. Hayupo.
Toa kauli yako ya mwisho.
Golden Girl hayupo.
Tulia.
Hapo hapo tusimamie hayupo.
Hayupo.
Hayupo. Mmoja kumuuliza swali.
Sasa my brother, Kuna warembo watano wamekuashia taa.
Mmeshtuka.
Lakini ulivyoingia Garabia alikupa nafasi ya kuchagua mrembo utakayempenda kuondoka nao usiku wa leo. Ukamjua, ukamfuata Amigirl ukamwambia, "Je, unataka yule uliomuona aitwe hapa upambane naye umpe maneno yako ya mwisho, au kwa kuwa hajakuashia taa una mpango nayo, unadili na hizi parcel zilizokaa hapa watoto wazuri? Chaguo ni la kwako. Tunakusikiliza wewe.
Kisicho riziki nadhani hakiliki bro.
Rudia, ongeza sauti.
Ongeza sauti.
Kisicho riziki hakiliki.
Kwa hiyo
usifosi maji panda mlima. Kilichopo
ndio unadili nacho.
Alhamdulillah.
Makofi kwa Mr. Right.
Okay. Safi. So bro, Naam.
Garabi. Samani kidogo.
Bila samani.
Naomba niwaulize swali, mjibu kwa sekunde moja haraka haraka.
Kila mmoja.
Ukipata bahati leo ya kuondoka na Mr. Right huyu, kitu gani utajivunia?
Cha kwanza tajivunia kwa sababu nimepata mwanaume handsome sana.
Kitu gani?
Muonekano wake.
Uchede.
Muonekano wake na kila kitu.
Mwijaku.
Yes, my brother.
Mimi nataka na mimi niwaulize.
Ndio waulize.
Sema mshawishi Mr. Right kwamba wewe ni sahihi. Sawa. Kwa maneno machache. Kwa nini wewe? Tulie Mwijaku, wewe ndio huja.
Yukoje huyu?
Mr. Right atakuja kumpointi mmoja wenu hapa. Niambie kwa nini haja kupointi wewe? Anakusikiliza.
Mimi ni mwanamke mwaminifu, cha pili mwanamke mrembo, cha tatu na mapenzi ya kweli. Sijui kucheat.
Mimi kwa sababu yeye ni mvumilivu na mimi nimejaliwa uvumilivu, kwa hiyo tutafika mbali sana.
Mimi najua kupenda.
Umemaliza?
Yeah, anajua kupenda.
Atampenda na kumheshimu.
Kwa upande wangu mimi nimevutiwa na yeye kwa jinsi ulivyo, unavyoongea, muonekano wako na kila kitu. Lakini kwa ushauri wangu, chagua chaguo la moyo wako. Hivyo.
Kwa upande wangu mimi nitampenda, nitamjali na nitamheshimu na nitakuwa supporter wake namba moja kwa kila kitu.
Makofi kwa warembo.
Hajamaliza, hajamaliza.
Yaani mimi nitakuwa upande wake hata dunia nzima imgeuke.
Hizo zilikuwa ni sera za warembo watano. Sasa Mr. Right anakwenda kufanya uchaguzi wake.
Ndio
Utaratibu Mwijaku unajulikana.
kabisa.
Anatakiwa afanyaje Mr. Right?
Mr. Right, umeona warembo watano hawa? Unachotakiwa utatembea taratibu. Nataka hawa wabaki wawili kwanza.
Wabaki wawili kwanza.
Kwa hiyo hapa wa kwanza utakayemgusa maana yake umempa mkono wa kwaheri arudi.
Yeah.
Wakibaki wawili utasubiri maelekezo mengine.
Asante. Sasa Mwijaku nafikiri asimguse yule ambaye anataka apungue.
Ndio? Ndio?
Anakuja anamshika mkono tu, kiroho safi like. Asante. Lakini sio Gift, sio auondoke. Yaani kama ni Gift, asante.
Mpaka wabaki wawili.
Naomba Gift asante, Gift anarudi. Sawa eh? Kama ni Melita, kama ni nani, si ndio eh? Kwa hiyo mwisho siku anawashika mkono mabinti watatu, wanabaki wawili. Sawa eh? Mr. Right, nipe mic yako.
Naomba taratibu, tembea kwa madaha.
Unakuja mbele unawashika mkono watatu.
Ukiwa na bahati ya damu ya Kiarabu.
Ah.
Ukiona wewe unatakiwa uondoke, mshike mkono wa kwaheri. Wenye kwenu kwaheri.
Yeah. Kwaheri, kwaheri nakutakia maisha mema.
Nakutakia maisha mema.
Yaani hebu tulieni basi, mpeni nafasi Mr.
Kwaheri, kwaheri Oh, Natasha, Natasha.
Right.
Natasha, Natasha una kitu.
Natasha, asante. Natasha, asante.
Asante Natasha.
Kwa riski. Amini macho yake Natasha. Yes. Wamebaki wawili. Saidi Israel wamebaki wawili. Oh, Tekla. Oh my God. Tekla. Tekla, asante Tekla kwa moyo wako, lakini haijawa bahati. Moja. Moja. Oh, come on man. Gifti. Gifti na amepungua. Bro, rudi pale ulipokuwa.
Rudi pale, rudi hapa.
Rudi ulipokuwa.
Haya, simama hapa mrembo wangu.
Yes, ni Merita na Shamsa. Sogea hapa.
Simameni katikati. Aha.
Ni Merita na Shamsa. Hawa wawili sera zao ulizisikia Mwijaku? Naomba nisirudie sera.
Nilizisikia. Huyu alitumia kauli nzuri, aufate moyo wake.
Yes.
Huyu alimalizia
Hata dunia ikigeuke, nitabaki na wewe.
nitakusupport na wewe.
Hello.
Mr. Right.
Hello.
Mr. Right.
Bro, Mwijaku kutoa maelekezo, toa maelekezo, toa maelekezo.
Mabibi na mabwana, wake kwa wanawake, watoto na vikongwe, jamani, tunakwenda kuandika historia.
Naam.
Mr. Right, naomba nisikize vizuri maelekezo yangu. Utatembea taratibu, mwendo ambao hautakiwi kuleta mrindimo wowote kwenye stage hii. Ukifika karibu katikati hapo utavuta pumzi, utatoa.
Vuta pumzi.
Alafu yule ambaye unahisi wa kwako utamkumbatia kwa nyuma.
Yeah.
Utamwambia asante mama, twende tukafanye maisha. Kwa hiyo utachukua maelekezo ya kutembea kutoka kwa gara what?
Yeah, sasa maelekezo, hatua zako zifate mirindimo ya biti hii hapa. Nyinyi mtanisindikiza kwa makofi. Sawa sawa eh? Tunakwenda? Fata biti. Sawa eh? Na yeye ndo hatua yake itakwenda, wewe unanyata. Sawa eh? Tena mayo. Merita, Shamsa, Merita, Shamsa, Merita, Shamsa, Merita, Shamsa, Merita, Shamsa, Merita, Shamsa, Merita.
Hey, hey.
Hey! Woo! Oh. Ladies and gentlemen, mtazamaji wa ST Bongo ambaye anatuangalia hivi
Hey, hey.
Mkumbatie.
sasa, ilikuwa ni mtanange na Shamsa ameibuka kidedea. Merita ameingia fainali kati ya warembo watano na Kwa sasa bro, wakati unabaki na Shamsa, kipi unamwambia Merita? Alikwambia hata dunia ikugeuke.
You are so beautiful.
Sasa wewe ukamgeuka da.
Neno gani unampa?
You are so beautiful, Merita.
Una neno lolote la kumpa la shukrani?
Yeah. Asante sana. Una maono mazuri sana. Sema tu anaondoka moja. Tungeondoka wote wawili. Mimi Muislamu, naruhusiwa wawili.
Eh? Unaruhusiwa?
But
But tuendelee. Mwijaku si umsikilize, but si anasema angeweza kwa amesema ange.
Yeye anataka mambo ya kuondoka na wawili, amemchagua ile pale.
ningeweza kuondoka na wote wawili, yeah, but kuna sifa moja tu kakuzidi ambayo mimi naitaka.
Ungeweza.
Kitambi. Jamani, punguzeni vitambi.
Haya, ngoja tumsikie naye Merita, una lolote la kumwambia?
Mimi namshukuru tu kwa hapa alipochagua mpaka akafikia. And all the best kwa couple yenu, mnapendeza.
Mpigeni makofi Merita.
Thank you.
Thank you. Asante sana Merita.
Lakini Garabi, before Mr.
Yeah.
Right hajaondoka na mrembo wake.
Yeah.
Mimi leo naomba tubadilishe. Unajua hii hata sheria kuna muda inabadilishwa, si ndio? Inavunjwa. Mimi nitaomba tuvunje utaratibu. Tumtaje Golden Girl kabla Mr. Right hajaondoka. Alafu sifa ambayo Mr. Right ameisema kwa Merita, tuone Golden Girl anayo au hana.
Tutamuumiza. Tutamuumiza mwanamke.
Tutamuumiza.
Sio swala kumuumiza.
Tutamuumiza Shamsa.
Shamsa eti una
Shamsa unataka kumjua ambaye alichaguliwa mwanzoni?
Okay.
Uko tayari?
yeah, Shamsa naomba tusikie jibu lako.
Unataka kumjua? Unataka kumjua ambaye alikuwa mpinzani wako?
Ndio.
Yes. Yuko tayari.
Uko tayari?
Shamsa, usije ukaanguka hapa.
Asante.
Hawezi kuanguka. Na ameshachagua anaanguka vipi?
Shamsa, usije kuanguka hapa.
Anaanguka vipi?
Shamsa, kuna mtu ameoga maji ya nini, maji ya nini leo unajua? Hey. Kuna mtu kaaga kwao leo.
Shamsa yuko tayari, mwanamke kujiamini babu wewe.
Haya. Army girl. Mwana qualified?
Wewe kuna raha bwana.
Maliza.
Mwana qualify mwana kuligeti.
And the golden girl is
And the golden girl is Kaila. Unashtuka nini?
Ayo Kaila.
Kaila njoo, basi ni mnafiki nani? Njoo, simama hapa. Ni mnafiki.
Unafiki wake kitu gani?
Sababu aliyomwacha nayo Merita.
Tumbo analo.
Kaila hana.
Ila kitambiana
Unajisikiaje wewe ndio ulikuwa golden girl wa kwake, lakini hujashtuka wala kujikuna, na mwisho wa siku ameondoka na mtego.
na wenzako watano.
Nimefurahi tu kwa sababu kati ya warembo wote ameniona mimi, lakini kwa bahati mbaya mimi sikumpenda.
Na
Kaila kitambi unacho una?
Mr. Right,
Naam.
sifa yako moja ulisema anacho, ndio maana anakuja huko.
Kitambi unacho una?
Wewe ulisema sifa moja ambayo
Ambao kamzidi yule pale.
kamzidi pale.
Si kitambi.
Huyu
Huyu kuna sifa nyingine ambazo anazo tofauti na kitambi, ndio
Yes.
Alikwambia ex alikuwaga Mwarabu, sasa uelewi na.
maana ikamchagua.
Sasa nyinyi mnataka kumharibu
tusimharibie ndoa. Tusimharibie ndoa.
Tusimharibie ndoa. Kaila asante.
Rudi kwenye Asante Kaila.
Kaila asante.
Una kitu.
Hongera sana Shamsa.
Kaila una kitu.
Shamsa hongera. Kwa mara ya kwanza toka tumeanza show leo tumepata Mr. and Mrs.
Mrs. Right.
Mpatie kumbato hadhim kabisa Shamsa.
Mkumbatie, mkisi wa kwako huyo.
Shamsa, yeah.
Lipsi hapo mdomoni, mdomoni na
Wow, wow, wow. Utakwenda kutengeneza kucha.
We.
Uwe. Hello. Hey, tena huyu ana kucha huyu.
wanapendana.
Aenda
Huyu ana
Wanapendana.
kutengeneza, aenda kutengeneza.
kucha huyu. Kamweke kucha. Kamweke kucha bro, sawa eh? Yes, limeisha hiyo tatizo.
Ya, tatizo limeisha.
Tatizo limeisha.
Yeah.
Jamani, safari njema. Wapigeni makofi Mr. and Mrs. Right.
Ninakosea kila kitu naona unapatia, kuna muda nashindwa kuelewa, mapenzi
We. Ah.
We.
ndo yamenizidia.
Oh, kae.
Hello Mr. Right, kila kitu naona uko right.
Hello. Hello.
Hello Mrs. Right, kila kitu naona uko right.
Kwa nini usitumie huko?
Hello, hello, hello Mr. Right. Hello,
Huu nyumbu vipi jamani, huu nyumbu?
Anakuharibia ndoa huyo, wewe jichekeshe chekeshe tu hapo.
Tulikubaliana ni nyumbu huyu. Hey.
you be my life.
Hey. Hey.
In my life, you're my sunshine.
Oh!
In my life, you're my right.
In my life, you're my sunshine. In my life, you're my
Sema tuwekaje?
Moyo unaruka juu juu, ukikuona unafurahi, sababu we number one. By wewe njoo nikutume upeleke salamu
Sasa hivi unafanya nanilia huyu bwana wewe.
Tuone hapa.
yule.
Jamani.
Ah, hiyo usicheze.
ST Bongo, nyumbani kwanza.